Teseka sana katika maisha because Mungu hajakufunulia what belongs to you.
Yes.
Unaweza ukahangaika sana hata katika biashara kwa sababu God has not revealed what exactly your purpose in business. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wanauza bangi kwa sababu wanatafuta pesa.
Amen.
But pesa inaweza ikapatikana hata kwa maua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pesa inaweza hata patikana kwa plastic. Amen.
Amen.
But it must be revealed to you. Bure utahangaika.
Amen.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Nataka tusome hiki kitabu kwa sababu it is our foundation. Habakkuk chapter 3 verse 17. Habakkuk chapter 3 verse 17. Habakkuk chapter 3 verse 17. Pastor Kamau, if you find it, please. Habakkuk chapter 3 verse 17. Yes. Uliwahi soma last the other time.
Biblia inasema, maana mtini hautachanua maua,
Hii pastor kidogo tu. Hii ni story ya mkulima. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi sote ni wakulima. Mkulima anapanda miti, anapanda mahindi, anapanda maembe, anafuga kuku, anafuga ng'ombe. Pastor, endelea. Like story ya mkulima, sawa sawa? Amen.
maana mtini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Yehova aliye Bwana na nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka. Amen.
Amen. Amen. Huyu mkulima amepanda vitu. Huyu si mkulima mzembe. Amepanda shamba lake na amepanda miti mingi sana. The other time Pastor Kamau alikuwa anatutajia baadhi ya miti hiyo. Lakini cha ajabu ni kwamba miti yake yote haijazaa. Ng'ombe wake kwenye zizi, ako na ng'ombe. Ako mpaka na ng'ombe, lakini ng'ombe wake hawazalishi. Kwa hivyo hana matumaini ya kufaulu, lakini anajiambia, he's talking to himself. Huyu mkulima haambiwi, hapewi advice, hajaenda kwa counselor, he's alone. Amen. Hajaenda kwa pastor, si pastor anamwambia. Amen.
Amen.
Yuko peke yake.
Yes.
I'm sure he's in the presence of the Lord. Amen.
Amen.
Huyu mkulima nafikiri hata anaomba. Amepiga magoti. Amen. Na hata anajiambia vitu ambavyo vitabadilisha hali yake.
Amen.
Hata anajiambia, ng'ombe yangu haijazaa. Nimeichunga, this is now my third year. Haijawahi zaa. Hata inakaa ni kama iko na minyoo. Hata nikiipeleka soko sidhani kama kuna mtu atainunua. Garden yangu, miti nilipanda, nilinunua bei kali sana. Na waliniambia hii avocado naweza hata export China. Na inisaidie watoto wangu kufaulu.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Anasema hii shamba nilinunua, lakini kumbe ilikuwa ni hewa, walinidanganya.
Yes.
Lakini anaongeza mstari hapo chini. Anasema hata hivyo, walakini. Ya Kiingereza inasema although hizo vitu zimefanyika, lakini nitafurahi katika Bwana.
Amen.
Nitafurahi katika Bwana. What does that tell us? Inatuambia kwamba furaha ni ya watu ambao wamekomaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu mwenye anafurahi katika Bwana ni mtu ambaye anaelewa who his God is. Mungu wake ni nani? What his God is able to do. Kile Mungu wake anaweza kufanya. Na watoto hawawezi wakajua ability ya baba yao.
Kwa sababu ni watoto. Unaweza kuwa tajiri sana, lakini mtoto wako hajui. Hajui. Unaweza kuwa hata na shamba eka 100, lakini mtoto kama huyo ama hata wa class 5 haezi elewa kwa sababu hajui maana ya utajiri. Lakini anapokuwa atagundua kwamba hata kama hatujakula, but my father owns 100 acres of land.
Yes.
Are you getting me?
Yes.
Hatujakula leo, hatujapata ugali, lakini baba yangu ako na eka 100.
100.
Kwa hivyo sisi hatuwezi shindwa kula, hatuwezi shindwa ugali. Ataona wenzake shule na mikate na shopping mingi, atajua tu ni ile baba hajanipea pesa, lakini baba yangu ana pesa.
Na pesa.
Hata sisi ni matajiri kuliko hao.
Hao.
That is maturity.
Yes.
Na Mkristo mpaka pia anahitaji kufika hapo ndio aweze kusema nitafurahi katika Bwana, kwa sababu he understands who his God is.
Yes. Yes.
Without understanding who your God is, utaanza kuongea chafu hata kanisa. Utakuwa umeokoka but you don't understand because you lack understanding, haujui Mungu wako. Utaanza hata kuonea pastor vibaya because we don't serve pastor.
Bye.
We serve the most high God. Na ninashukuru Bishop Mwanange huwa anatuambia hata akikuombea na usipone hapo hapo, sio yeye anapona. So it's up to you kujua who heals. Ndio furahi even in your state of suffering. Bwana Yesu asifiwe. Many a times tunakosa miujiza yetu kwa sababu tunakosa furaha ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hauwezi ukakasirikia Mungu ndio upate muujiza wako. You cannot force your prayer. You cannot force God kufanya kitu chenye wewe unataka. God has his own schedule. Ako na ni ile tu hatuonangi diary ya Mungu. Ni ile tu Steve ndugu yangu, hatuoni diary ya Mungu. Na sometimes tunaomba vitu zenye haziko hapo, ama vitu zenye ametupangia mwaka fulani tunataka saa hii, na anasema wait a minute, but anakuambia wait while you are thanking him, while you are praising him. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo katika biashara kuna vitu zinaitwa assets. Kuna vitu zinaitwa nini?
Asset.
Assets. Asset ni kitu chenye kinaleta thamani katika maisha yako, kitu chenye kinabadilisha hata familia yako. I'm sure ukijenga nyumba itaathiri ubora wa familia yako. That's why wanasema a house is a basic need, si ndio? Ukivaa nguo kuna vile unahisi, si ndio? It's a basic need. Ukikula ushibe kuna vile unahisi. The same way katika ulimwengu wa kiroho, joy is a basic need. Bwana Yesu asifiwe. You cannot praise God without joy. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. And for this reason, hii ndio maana the devil au shetani anang'ang'ana sana so that usipate furaha ya Mungu. In fact, agenda ya shetani ni wewe usiwahi kuelewa kwamba you need the joy of the Lord. Usiwahi kujua kwamba it is important, my brother Masifa, to celebrate. Juzi tulikuwa tunaenda Kiminini mambo ya shule. Na kuna mwalimu alienda na gari yake, katoka hapa akafika hapo, anatoka Nandi, kafika hapo Kefis, gari yake ikanoki nje. Lakini kuna walimu wengine pia walikuwa wanaenda, akawapigia simu akasema gari yangu imenoki nje na kunyamaza.
Nyamaza.
Wakaenda penye hapo wakamchukua. Mimi nilikuwa nishafika huko na shangaa hawafiki. Ilikuwa tu mkutano wa watu 10. Shangaa watu hawafiki, kuna nini na ni saa 7. Lakini wakaniambia wako wanakuja. Huyo mwalimu alifika, kulikuwa tumewekewa hapo chai, sausage ilikuwa hapo, mayai ilikuwa hapo, ndizi ilikuwa hapo.
Thermos ilikuwa hapo mbili, mkate ilikuwa hapo, na ilikuwa lunch. Sasa lunch pia ilikuwa karibu ilikuwa inakuja. Huyo jamaa alifika na hakukula. Kamuuliza, kwa nini unakula? Niambia gari imenipea stress, sitaki kukula. Anaitwa Osanda. Ni mwalimu wa Nangili. Hiyo shule iko hapo hivyo. Sitaki kukula Sifuna, sikuli. Gari imenipea stress. Imenipea stress. Imenipea stress. Inakunywa oil. Na nilitoka kwa fundi juzi akafunga engine tena. Nikalipa 12,000. Ndio hiyo tena imenoko. Itakuwa kweli? The joy has gone. The joy has gone. Hata kazi hawezi fanya. Hawezi fanya. Yaani amekuja tu kukua hapo. Lakini hana. Mimi nikamwambia, gari kwa hekima tu. Nikamwambia gari iki nini mambo kama oil imeisha. Ni kuongeza tu oil na inanguruma. Wewe achana nayo, hiyo itakuwa sawa. Umenunua oil? Akasema nimenunua. Mechanic akiongeza tu na inanguruma. Saa kidogo akaniambia, na ni kama inanguruma kwa sababu amepelekaje town? Akaniambia amepelekaje town, ndio ameniambia ameenda nayo town. Nikamwambia hiyo utaenda nayo nyumbani jioni. Tukaendelea na mkutano. Tukaendelea na mkutano, huyo jamaa akaanza kukula. Kwa hivyo eating is not, si haukuli kwa sababu uko na chakula. Unakula kwa sababu uko na amani. Amen. Haulali vizuri kwa sababu uko na nyumba mzuri. Unalala vizuri kwa sababu Mungu amekupea amani na usingizi ulale. Unajua the process. Unajua usingizi inaundwa na vitu gani? Raw material ya usingizi. Hatujui hata wanachanganya nini ndio mtu alale. Mungu ndiye anajua. Mungu ndiye anajua. Amen. Unajua hata hapa mtu anaweza lala na mtu anaweza shindwa kulala kwa Dr. Mattress. Na mtu mwingine amelala hapa anang'orota. Unajua? Kwa nini the state of their hearts haifanani? State of their hearts haifanani. Amen. Hallelujah. That's why the Bible tells us to count our blessings. Biblia inatuambia tuhesabu baraka. Kwa sababu unaweza kuwa unang'ang'ana na vitu ambavyo Mungu anakuangalia anasema huyu lazima nitamdelete kesho. Kama huyo jamaa mjinga kwa Bible. Huyu nisipoint mtu huyu. Huyu Mungu ndiye anasema huyu nitamdelete kesho kwa sababu ni mjinga. Nimembariki hivi vitu yote. Na bado ananisumbua. Shenzi kabisa. Na mawazo kama hayo wapendwa, mawazo kama hayo huwa hayatoki kwa Mungu. Huwa yanatoka kwa Ibilisi. Ndio maana Bishop anatuambia Ibilisi ni mpumbavu, mjinga, hana akili. Akili yenye yako nayo ni ya kukudanganya tu wewe. Akili yenye shetani yako tu nayo ni kukudanganya tu wewe ili uingie kwa dhambi na ukose furaha ya Mungu. Hiyo tu ndio that's the farthest the devil can go. Na ndio maana anaitwa the accuser. Akishafaulu na anakimbia tena anaambia Mungu, si unaona? That guy I told you. Kwambia Mungu ni fake. Ni fake. Amen. He's a killer. Ataua ndoto zako. Unataka ufanyie Mungu kazi kwa kiwango fulani. He will kill that. Amen. Some the book of James chapter 1 verse 2. James chapter 1 verse 2.
Yakobo 1 mstari wa 2. Biblia inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkianguka katika majaribu mbalimbali.
Amen. Count it all joy, brothers and sisters, when you pass through, when you go through
Diverse temptation.
diverse Temptations, trials of many kinds. Amen. Anga ya Kiswahili imenifurahisha Pastor Kamau. Unapoanguka. Yaani hujasimama kwa majaribu, umeanguka ndani. Count it all joy. Ya Kiingereza inasema, naye inasema vizuri, unapopita ndani. Unapopita. Unajua kwa nini nasema unapita ndani? Wewe ni mtumishi wa Mungu. Hizo vitu si za kukumaliza. They are only meant wewe kupita ndani to gain experience. Amen. Unajua mwanajeshi bila experience is useless. Amen. Kwa sababu siku ya vita ataleta aibu kwa kikosi. Hallelujah. I'm saying any soldier who lacks experience is not an asset in the kingdom. And therefore, ili Mungu kuhakikisha kwamba we have gained enough and sufficient experience, anatupeleka katika majaribu, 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 so that we know how to shoot, we know how to aim, we know how to attack. Eh? Tunajua vile tunapigana. That's why the Bible says you should count it all joy. Wewe umepitia kwa majaribu gani? Hebu uliza jirani yako. Umepitia kwa majaribu gani yenye unaweza sema majaribu haya yamenisimamisha? Ask your neighbor. Ask your neighbor. This is a conversation. Ask your neighbor, umepitia gani? Asikwambie, muulize umepitia ngapi yenye unaweza sema your faith has grown. Umepitia ngapi? Umepitia ngapi? Biblia inasema many, many, si moja, many, many. Na unapita ndani with joy. Unapita ndani, that's the key. Unapita, wanasema that's the key, the key, the key to salvation, joy. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopita ndani, unapita ndani with joy.
Yes.
Though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil.
Oh yes.
I fear no evil. Mtu mwenye hafii evil, si anajua evil? Most of the time unaanguka katika majaribu huwa hujui ni ya shetani. Wakati mwingine majaribu mengine unafikiria ni baraka ya Mungu. Ya Mungu. Mungu amenibariki. Kumbe ni mtego, ni mtego. Jamaa anaangusha kibeti, sema baraka. Baraka. Unapewa change excess. Haleluya, Mungu ameniona nilikuwa nalala njaa. Rudisha pesa za wenyewe. Rudisha pesa za wenyewe. Kondakta anakupea, anafikiria wewe ndio umempea 1000, kumbe ulimpea 100, anakupea 950, unasema haleluya.
Haleluya. Unashuka haraka.
Unasema hapo hapo anaweza kumbuka. The next stage unashukia. Unajua sasa shetani amekuwahi. He's a liar. Wewe umepeana 100. The devil is a liar. Na ujue ataenda kukuambia. Utaenda kwa court. Niwaambia kuna court. Siku nyingine tutafunza kuhusu court. Ataenda kwa court aseme, Mheshimiwa jaji, mshukiwa ambaye yuko mbele yako ana makosa matatu makuu. La kwanza, atataja hizo vitu zako na unafungwa na wanagonga hapo, karibu imefungwa hii. So unapiganga maombi nini nini, walifunga faili yako wakaweka huko. Huyu ni mtu bure. Amen. Hallelujah. But when you count it all joy, huyo mtu atakufanyia kitu na utamrudishia, unasema hii sio yako. Chukua. Unajua hata usiposhukuru, usipokuwa mtu wa furaha, hauwezi ukatekeleza mapenzi ya Mungu. Hauwezi ukakuwa, wokovu wako utakuwa fake. Kwa sababu wokovu ni kushinda majaribu. Huwezi ukaokoka na unajua kuokoka ni shida inakuja na unaokoa, inatoka kwa neno okoa. So the challenge is coming na somehow unapona, utakuwa umeokoka. So wewe umeokoka, nini ndio experience gani? That is demonstration of salvation.
But you must be joyous. Lazima ukuwe na furaha. So the devil, shetani, ako na language ya kuhakikisha ana trap your joy. Ako na whispers cleverly made. Ameunda kwa busara sana, kwa hekima sana. He can whisper to you. Whispers zenye zitakufunga. But intention yake sio wewe kuanguka, intention yake ni kuvuruga amani yako. Bwana Yesu asifiwe. Philippians chapter 4 verse 4 inatuambia nini? Rejoice. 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 Rejoice in the Lord. And again I say rejoice. Why? Kwa nini Mungu anatuambia rejoice, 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 rejoice? Kwa sababu when you start rejoicing, you start focusing on God. Amen. Ukianza kurejoice, kufurahia, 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 you start focusing on God. Mtu mwenye ana complain, he has no God to direct the complaints. Anakudirectia wewe. But when you rejoice in the Lord, Mungu anaanza kukuambia hata hii sio shida. Hata hii sio shida. Kwa nini kitu ya kukusumbua? God will start convicting your mind, kwa sababu hiyo ni kazi ya Holy Spirit. Kazi ya Holy Spirit ni kualign mawazo yako, because you cannot do it on your own. But you must rejoice first in the experience yenye unapitia. The moment you continue rejoicing, the Holy Spirit now ascends on you and anaanza kushona shona mawazo yako. Anaanza kufanya correction in your thought pattern. Anaanza kualign mawazo yako na the promises that are in the Holy Book. Hallelujah. When you rejoice, the Bible tells us that out of our bellies shall flow rivers of living waters. Sijui ya Kiswahili inasema nini? Itabubujika chemichemi za uzima, maji ya uzima wa milele. But sasa itabubujika namna gani? And you are ume nini? Unatafuta kaneno kenye si kabaya. Itabubujika namna gani? It cannot. Na block those rivers of living waters. Unafunga because you lack joy. By the way, God dwells in joy. That's why tunaimba tukifurahi na uwepo wake unashuka.
Unashuka.
Joy, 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 joy. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. When you celebrate, when you are happy, unapofurahi katika Bwana, you gain strength. You gain strength. Ushaona mtu ako na shida lakini wewe unaonekana uko unamhurumia kuliko yeye mwenyewe vile anajihurumia. Imagine mahali mtu ako na shida lakini wewe unamhurumia na yeye hajihurumii. In fact ukianza kumwambia pole sijui nini, anakuambia hapana. Ndugu yangu, hata vile niko hivi niko sawa. Niko sawa. Mungu ameshanisaidia. Hali yangu imebadilika. Haukuwa hapa last week. Haukuwa hapa last week. Wewe umekuja, watanidischarge kesho ndugu yangu. Usinihurumie. Nitaenda nyumbani kesho. Wewe umekuja na matunda na maembe. Jamaa anakuambia Mungu akubariki sana. Tutaenda kesho asubuhi. Mungu ni mwaminifu. Amen. Yes. Yes. Nilienda kuona mgonjwa mwingine. Alikuwa amepata accident, the spinal cord na ribs hizi zilikuwa zimevunjika. Lakini badala ya kulia, alikuwa hata hatembei. Nilienda hapo bedroom na ni mama, tukakaa na mzee yake hapo. Tukapiga story na mzee yake kwa sitting room. Tukapiga story.
Msichana yake akapika chai akaleta, tukakunywa, nikaona mama anakuja amesikia sauti ya Sifuna. Akuja ameshika kwa ukuta tu hivi. Anasimama hapa. Anasema Mungu amenisaidia. Hata kusimama sikuwa nasimama. Dada yangu ndiye ameenda tu kwao juzi. Yeye ndiye alikuwa akinihudumia. Unaona? But how do you handle your challenge? With joy ama na machungu? Unajua hizo vitu Mungu anakuanga ameweka kuona behavior yako. Anataka kudetermine ni huyu mtu nambariki baraka kiwango gani. Hivi ndiye ana react. Ana react tu kwa mtoto wa jirani kutusi mtoto wake. Anaweza kuwa mwenda wazimu kiasi hicho. Mtoto tu wa jirani kupiga wake. Hivyo ndiye ana behave. Anasema hapana. Huyu lazima agrow kidogo. Why must? Before I get there, niko na dakika ngapi by the way? Karibu 5 tu. Tutaendelea next Sunday. Huh? Ngapi? 10. Sawa. 10 ni mingi. Sawa. Unajua when you are happy, when you are happy, when you are happy, hata ukienda mbele za watu watasema huyo mama ni anafanya kazi gani? Huyo mama. Na wewe una kazi. Sababu tu uko na joy tu. Huyo mama ni madam wa shule gani? Huyo mama biashara yake inakuwa wapi town? Huyo. Furaha tu peke yake. Furaha tu peke yake. Unaongea una smile. Unaongea unasema Mungu ametutoa mbali. Neema ya Mungu ni kubwa. Ametupitisha penye hatungeweza. Jamaa anaanza kuimagine huyu mama ako na milioni kwa account. Si ndio? Wewe uko na Mungu anaangalia anasema huyu mtu ananisifu hivi na ako na shilingi 200. Hii haiwezekani. Hii haiwezekani. This is not possible. I order angels to make a turnaround in the name of Jesus. Kwa sababu ya furaha. Kwa sababu tu ya furaha. Na unajua furaha is very powerful. Furaha inaweza fanya hata ufutwe kazi. Unaongelesha wageni vibaya. Mahasira ni mingi. Matusi ni mingi. Nasema wewe, do you know your job description? Ulikuja hapa kufukuza watu. Kwa sababu tu the devil is cheating you. That sasa wewe na unapoteza. So it's important to have the joy of the Lord. Na inapobubujika katika moyo wako inasababisha the rivers to flow. The rivers to flow. Hizi rivers zenye Biblia inasema ni pesa, msifikirie ni sabuni. Najua wao mnasema si Lake Victoria ya masamaki hiyo, hapana. Hii ni pesa, magari, manyumba. Hii ndio formula ya kupata hizo vitu. Hii ndio formula. Na watu politicians wanajua. Watu wa nje wanajua. Watumishi wa Mungu tu na Wakristo ndio hawajui. Politician akiomba kura, uliona Ruto vile alikuwa akiomba. Mpaka mama mboga anasema boda tu anapata uenda wazimu. Vijana kichwa inaruka, wanasema huyu ndio sasa mtu, huyu ndio mtu. Na ni uongo jameni. But ilifanya ama haikufanya? Na mbona wewe hautumii hiyo formula? Mbona wewe ukienda kuomba Mungu naomba tuna sura ngumu? Hata kudansi peke yake ni shida. These Things must be revealed to you.
Yes.
These things must be revealed to you. Kwa sababu unless they are revealed to you, zitabaki za Mungu. They will remain the secrets za Mungu. But they are meant for you. But for them to work, ili zifanye maisha, kazi katika maisha, they must be revealed. They must be revealed.
Amen.
Kule politician wote utaanza tu kusema wewe umeokoka, but there is no evidence for salvation. Na si makosa ya Mungu. By the way, si makosa ya Mungu wewe kukaa vile unakaa hivyo. Most of the time ni wewe mwenyewe unatakana kufanya. Kuna vitu haufanyi. Haleluya. Nataka tu tusome one reason why we must be joyous. Haleluya. One reason why we must be joyous. One, joy is fuel. Ni mafuta. Ama joy, nitumie language gani? Joy is equal to victory. Furaha ni ushindi. Furaha ni nini? Ushindi. That's why we must, lazima tufurahi. Because joy is equal to ushindi. Hebu angalia. When nataka ujipate katika state yenye wewe uko chini sana. Uko chini sana. Things are not working for you. Wachana wakati uko sawa. When you are so low, when you are empty, when nothing is working for you, vitu zimefungana, your prayers have not been answered for. And there you are happy. There you are. Unajua the moment vitu haziwork and you afford a smile, Mungu anaanza kufanya kazi.